Maporomoko yaliyoshuhudiwa katika eneo hili la Kasisit, kijiji cha Kapchebokel, Jumatano usiku yalisababisha maafa na uharibifu mkubwa, familia ya Zakayo Ruto ikiachwa na majonzi chungu nzima baada ya kuwapoteza mkewe na watoto watatu. Maporomoko haya yaligonga maeneo mawili tofauti mtawalia saa 5 usiku na kuiwacha familia hii sawia na zingine 34 bila makao.
Nimepoteza mama, nimepoteza kijana mdogo, nimepoteza kijana ya katikati ya form 1. So mimi ndio nasikia uchungu sana. Hii imetusa sisi kabisa. Tulikuja usiku jana, tukakuja kuangalia na tukarudi asubuhi.
Zakayo ambaye aliepuka mkasa huu kwa shindano ya mpini alikuwa amesafiri kuelekea Kabarnet alipofungiwa na mvua kubwa iliyoshuhudiwa eneo hilo na kulazimika kulala katika kituo moja cha biashara. Mwanawe mmoja pia aliepuka mkasa huo.
Nyumba ya mzee imeenda yote, kuku yangu imeenda yote, store, kila kitu. So mimi sina kitu.
Hii incident ilianza, ilikuwa imefanyika 1961 na yenye imefanyika sasa ni tunaweza sema this is the giant catastrophe imefanyika huko.
Miili ya watu watatu wa familia hii ikiwa imepatikana, shughuli za kusaka mwili wa mtoto mwingine wa miaka 16 asiyejulikana alipo bado zinaendelea.
So tunaomba serikali wasaidie sisi kabisa, kwa sababu mahali kama hapa ni mahali imekaa mbaya kabisa.
Maporomoko haya pia yalipiga eneo la Kapkombe na kumzika mama mmoja mwenye umri wa makamo akiwa amelala katika nyumba yake. Ruth Sarmwei Chesenge, NTV.